Leo nafundisha kwa habari namba 3, imani namba 3, si ndio?
Teaching.
Kwa hiyo leo ninazungumza kwa habari imani inajaribiwa.
Thirdly, I'm speaking about faith. It's tested.
Ama imani hujaribiwa.
Faith is tested.
Imani lazima iwe tested.
Faith must be tested.
Hatuwezi kuita imani kama haijapita kwenye majaribu.
We cannot call it faith if it has not passed in difficulties.
Hatuwezi kuita imani kama haijaqualify
We cannot call it faith if it has not qualified
Mm.
ilipopitishwa kwenye majaribu.
when it has passed through difficulties.
Yes.
Haiwezi kuwa imani kama haijachekechwa,
It cannot be faith if it's not
Sawa.
kama haijatikiswa,
processed, if it's not
Yes.
kama haijanyumbulishwa nyumbulishwa,
shaken,
Mm.
if it's not fair, if it does
kama haijakosa shepu alafu
Yes.
not have shape, and then it
ikajitoa tena katikati yake na kusimama
Mm.
comes through it and stands through it, that is not faith.
nayo. Hiyo sio imani. Lazima iwe tested na kisha itokee upande wa pili.
Faith must be tested and then comes through the other side.
Na ikitokea upande wa pili, kila mmoja anapenda mtu, kila mmoja anaipenda, kila mmoja anaifurahia, kwa sababu inang'aa,
And when it comes through the other side, everyone loves it. Everyone loves. Everyone is happy about it because it shines,
Yes.
inavutia,
it's attractive,
Yes.
ina ushuhuda ndani yake.
it has testimony inside
Hallelujah.
Bila kutestiwa haiwezi kung'aa.
it. Without being tested, it cannot shine.
Haleluya.
Praise the
Kwa hiyo
Amen.
Lord.
imani hujaribiwa.
Faith is always tested.
Amen.
Kwa nini hujaribiwa?
Why is it tested?
Ili itoe kitu kinachotafutwa ndani yake.
For it to produce something which is found inside it.
Imani yako wewe uliyeokoka ni ya thamani kuliko dhahabu.
Your faith, the one who is salvated, is precious
Yes.
than gold.
Na kama tujuavyo, thamani ya dhahabu ni pale inapopita kwenye moto ndipo inapoleta maana halisi ya dhahabu.
As we know, preciousness of gold is when it passes through heat, and there it brings the real meaning of gold.
Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6
The book of 1 Peter, chapter 1, verse 6
na wa 7, lakini nisomee mstari wa 7.
to verse 7. Just read verse 7.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, nayo inasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Soma tena, soma kwa kama mtu unasoma.
Amen. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Anaichukua imani
It takes faith
na anailinganisha na dhahabu.
and compares it with gold.
Ili dhahabu leo tuivae na tuinunue kwa thamani, inahitaji kupita kwenye moto.
For gold to be worn and be bought, it needs to pass through fire.
Na inavyopita kwenye moto inaongeza thamani yake.
And when it passes through fire, it increases its preciousness.
Dhahabu haipiti kwenye moto ikateketea.
Gold does not pass into fire and
Sawa.
Ukiona dhahabu imepitishwa kwenye moto ikateketea, huo ni udongo.
destroy. If it's passed through fire and destroyed, that is soil.
Mm.
Hiyo sio dhahabu.
That is not gold.
Yes.
Dhahabu inapopita kwenye moto ndio mahali pa madhihirisho ya dhahabu,
When gold passes through fire, it's the place of manifestation of the
Hallelujah.
ndio mahali pa maonesho halisi ya dhahabu.
gold. It's the place of the gold to be seen.
Yes.
Imani imefananishwa zaidi ya dhahabu, kwamba dhahabu inaweza ikapita kwenye moto na ikapotea,
Faith is more compared than gold. Gold might pass through fire and
Sawa.
lakini imani inapopita kwenye moto,
disappear, but faith, when it passes through fire,
Mm.
Bible inasema inakuwa zaidi ya dhahabu.
the Bible says it becomes more than the gold.
Amen.
Usikimbie kupita kwenye moto.
Don't run to pass through fire.
Kama unataka kuwa mtu anayetembea kwa imani,
If you want to be the one who pass through
Yes.
lazima ukubali kupita kwenye moto.
faith, you must allow to pass through fire.
Lazima upitishwe kwenye magumu.
You must pass through
Yes.
Lazima upitishwe kwenye vitu viumizavyo.
difficulties. You must pass in
Yes.
Lazima upitishwe kwenye vitu vivunjavyo moyo.
difficult things. You pass in things which do sad.
Lazima upite kwenye magonjwa,
You pass in
Yes.
upite kwenye kukataliwa,
diseases. Pass in being
Yes.
upite kwenye kuachwa.
rejected.
Yes.
Passing in being rejected.
Lakini ukiangalia kitu ambacho Bwana amesema,
But when you look about what God has said,
Mm.
unatiwa moyo na kujiambia, hapa
Yes.
you're given hope and telling
ninavuka, hapa
Yes.
yourself, I'm going to pass.
ninaweza,
I'm
Yes.
hapa ninaenea,
able.
Yes.
hapa ninastawi.
I'm doing.
Kwa
I'm able to
Yes.
nini? Kwa sababu imani yako
blossom. Why? Because your faith,
Mm.
ili iwe ya maana lazima Ipite
for it to become it. It must pass
Amen.
kwenye kitu kinaitwa moto.
through fire.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Na waona watu ambao
I see people who
Yes.
hawatayakimbia majaribu, kwa sababu majaribu yanawafanya wawe,
Yes.
difficulties make them,
majaribu yanawatengeneza.
difficulties create them.
Amen. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
The book of Genesis, chapter 22, verse 1 and 2.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia."
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Shetani alimjaribu Ibrahim.
The devil tempted Abraham.
Shetani alimjaribu Ibrahim.
Did the devil tempt Abraham?
Tumesoma hapo kwenye kitabu cha Mwanzo mlango
We've read in the book of
Amen.
wa 22 mstari wa kwanza na wa pili, anasema ikawa Mungu akamjaribu Ibrahim.
Genesis, chapter 22, verse 1 to 2. He says, God tempted Abraham.
Alafu anamjaribu kwa kitu ambacho ni cha pekee,
And he tested him.
Yes.
ni cha tofauti, amekisubiri muda mrefu.
Yes.
He's waited for a
Yes.
Mungu hajali hasara utakayoipita wakati anakutengeneza kuishi kwenye imani.
long time. God does not care of the loss you'll get when he's creating you to live in faith.
Naongea na mtu eh?
Am I talking to someone?
Amen.
Mungu hatishwi
Sawa.
God is not scared of what you've
na kile ulichokiomba kwa muda mrefu,
Yes.
prayed for for a long time, even if it will disappear,
hata kama kitapotea havimbabaishi.
Sawa.
it doesn't matter.
Lakini kinachomata kinapopotea, unaona nini ndani yako ama umekuwa nini ndani yako?
But what matters is when it lost, what do you see inside yourself? Or what have you become inside yourself?
Hichi ndicho ambacho kinamsumbua Mungu.
And this is what
Yes.
Bible inasema akamjaribu Ibrahim, akamjaribu kwa mtoto aliyemsubiri miaka 20 na kitu, akimuomba Mungu, akijitoa mbele za Bwana.
disturbs God. The Bible says, he tempted Abraham. For the child is waited for 20 years, waiting and praying for God.
Yes.
Mungu anasema nipe huyo.
God says, give me this.
Sawa.
Kumbe iliyokuwa inajaribiwa sio Isaka.
The one tested is not
Sawa.
Kilichokuwa kinajaribiwa ni imani iliyokuwa ndani ya Ibrahim kwa habari ya Mungu aliyekuwa anamwabudu.
Isaac. What is tested is the faith, which was inside Abraham.
Oh
For the God who is
Yes.
my Lord.
worshiping.
Amen.
Shetani anaweza kukujaribu
The devil might tempt
Sawa.
na Mungu anaweza kukujaribu pia,
you, and God can tempt you,
Sawa.
kwa kulingana na neno hili, si ndio?
depending on this word.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Shetani anaweza kukujaribu, lakini shetani akikujaribu kwa namna hii, nguvu ya ndani ni kubwa mno ya kumshinda.
The devil can tempt you, but when the devil tempts you in this way, the power of inside
Amen.
Ila Mungu akikujaribu, unahitaji neema yake tu
is very powerful. But when God tempts you, you need His grace only
Hallelujah.
ikushike kwenye hilo jambo
to hold you in that
Yes.
unalolipitia, kwa sababu wakati wa Mungu kukujaribu hakuna mtu anayeweza kukusapoti.
thing which you're passing through. Because the time of God of tempting you, there's no one to support you.
Yes.
Hakuna mtu anayeweza kuomba na wewe.
There's no one to
Yes.
Hakuna mtu anayeweza kukushika mkono.
pray with you. There's no one to hold your hand.
Hicho ni kijaribio chako ili utoke nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
It is your trial for you to move from one place to another.
Hallelujah.
Mungu hawezi kukuamini kukutoa kwenye nafasi moja
God cannot trust you to move you from this
Yes.
kama hajakutesti.
position if has not
Na lazima uwe
Amen.
tested you. You must be testified
testified ili uweze kufaa kwenye hatua unayoiendea.
Hallelujah.
for you to become able to the other
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa.
stage. Am I talking to someone?
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tusalimiane hewani namna hii. Hebu tusalimiane hewani namna hii. Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Ngoja nikwambie, tunachukuaga magari yetu tunapelekaga garage.
Let me tell you, we take our cars, we take them to garage.
Hata kama wewe hujui, jua kwamba tunapelekaga garage.
Even if we don't know, we take them to garage.
Haleluya.
Amen.
Wakisha yatengeneza shida walizokuwa na hizo magari,
When they make them, when they
Sawa.
huwa hawachukui gari wakakupa.
make the cars, they don't take the cars and give it to you.
Naongea na mtu eh?
Amen.
Am I talking to someone?
Huwa hawalichukui gari, chukua gari lako nenda nalo.
They don't take the car and take it. Go with it.
Fundi mzuri analichukuaga gari
Yes.
Always takes a car and then finds a rough road.
alafu anatafuta barabara mbovu. Naongea na watu
Amen.
Am I talking to people?
Amen.
Anapeleka kwenye milima,
He takes it into
Yes.
anapeleka kwenye mabonde,
mountains, takes it into
Yes.
anataka kutesti breki kama zinafanya kazi.
valleys, wanting to test the brakes are doing
Yes.
Hawezi kuliachilia gari uje uliendeshe kama halijawa testa.
work. He might not leave the car for you to drive it if it is not tested.
Yes.
Lazima alitesti, aridhike kwamba
He must test it first
Yes.
breki hizi anaweza kutumia huyu mtu,
and say that the brakes, he can use them.
Amen.
ndio anaweza kukwambia chukua gari lako.
In his work and say, take your car.
Amen. Amen.
Nasema hivi,
Yes.
I'm saying that when God wants to test your brakes,
Mungu akitaka kutesti breki zako lazima ajaribishe katika barabara ambazo
he must test it
Yes.
atahakikisha anashika breki mara nyingi, alafu
but he makes sure that he touches brake many
Amen.
ajihakikishie kwamba
times and make sure that
Come on.
anaweza.
Woo!
able.
Naongea na mtu mahali hapa.
Am I talking to someone here?
Amen.
Shida yako unavyoniangalia kama hunielewi, ndio nashindwa kuelewa kama unanielewa.
Your problem is how you look at me.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Na huu wakati wa kupita kwenye moto mkali,
And this time of passing through hot fire,
sio kwamba Mungu amekuacha,
it's not that God has left you.
sio kwamba Mungu umemtenda dhambi,
Not because you've done sins.
Hapana.
sio kwamba Mungu haoni unapopapitia, sio kwamba umeipungukia neema.
It's not like God is not seeing what you're passing through. Not because you're less into grace, but this time
Maanake wakati huu wa moto mkali
Yes.
of hot fire, there's no style you will
hakuna staili utaacha kukaa.
Amen.
not sit.
Utatafuta mikao yote.
You find all styles.
Utatafuta staili zote.
You find all styles.
Utaomba maombi yote.
Pray all prayers.
Sawa.
Utafunga mifungo yote.
You fast all fast.
Sawa.
Utafunga ya Danieli, utafunga ya Musa, utafunga ya nani.
You fast for Daniel. You fast for Moses.
Lakini Biblia inasema hivi,
Sawa.
But the Bible says,
uko kwenye kikaango, uko kwenye kikaango.
you're in the frying pan. You're in the
Yes.
Tafuta tu mkao wa kukaa.
frying pan. Find the style of sitting.
Kinachopimwa ni imani kwa ajili ya jambo lililoko mbele.
What you tested is your faith for what is
Oh my God.
Yes.
coming.
Sio kwamba Mungu haoni.
Not because God does not see.
Sio kwamba hakuoni.
Not because God does not see you.
Anaona.
He sees.
Sawa.
Sio kwamba anafurahia unachopitia, lakini akiangalia kilichoko mbele
Not because he's happy with what you're passing through. But when he looks at what is in
Yes.
na mtu anayemtaka wa kusimama hapo mbele, anajiambia moyoni mwake, acha nimuendelee kumwangalia.
front, and the one who wants to stand there for, he tells himself that, let me
Sawa.
Ninachokifanya hapa ni kuiachilia neema yangu
just continue looking at him.
Yes.
Letting my grace
ili mtoshe katika jambo analolipitia.
Yes.
for him to pass through what he's passing through.
Wakati mwingine mlima unakuwa mkali,
The mountain might be high.
Sawa.
unatambaa, unatambaa na tumbo,
You're crawling. You're crawling with the
Yes.
hakuna msaada.
stomach. There's no
Sawa.
Wakati mwingine unatembea na magoti, hakuna msaada.
support. Sometimes you walk with your knee.
Yes.
Lakini unachojua ni kwamba liko jambo ambalo Mungu amelisema mbele na lazima mimi nivuke pale.
No help. But what you know is that there's for I to cross.
Sikia,
Listen,
Mungu haipimi imani yako
God does not test your faith
Yes.
kwa sababu hakupendi.
because does not love you.
Hapana.
No.
Kuna kitu anataka kukifanya na wewe,
There's something he wants to do with you.
Yes.
lakini anataka kukuamini.
But he wants to trust you.
Anataka kukuamini.
He wants to trust you.
Yes.
Anataka kukuamini.
He wants to trust you.
Yes.
Anaiangalia imani.
He looks the faith.
Oh my Lord. Haijalishi watu huko wanasema nini, lakini wewe unapoangalia alichokisema
It doesn't matter what people say. But when you look at what he
Yes.
unajiambia mwenyewe, alisema atatenda.
said, you tell yourself that he said.
Amen.
Oh, alisema atatenda.
Yes.
Nimemuona akitenda maishani mwangu.
Amen. Hallelujah.
Alisema atatenda.
Yes.
Oh, alisema atatenda. Amenitendea.
Amen.
Amenitendea. Mpaka ifike amenitendea.
Yes.
And at the time the time is done.
Muulize Ibrahim. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Kitabu cha Wakorinto mlango wa 10, Wakorinto wa kwanza 10:13.
The book of Corinthians. 1 Corinthians 10:13. 1 Corinthians.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Come on.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Hii ndio tofauti ya Mungu na
This is the difference of
Amen.
shetani.
God and the devil.
Anaachilia jaribu
He leaves a temptation to pass into
lipite kwenye maisha yako,
Yes.
your life.
lakini wakati ukipita kwenye hilo jaribu,
While you're passing through the trial,
anaachilia na mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu.
he gives the door of going outside of the trial.
Hapa ndipo utakapojua kwamba Mungu ni Mungu wa upendo.
Here is where we know that God is the God of love.
Amen.
Ni kama mama tai hivi, yule ndege tai, jinsi ambavyo anaachia makinda yake
It's like an eagle, how he leaves the young
Yes.
katika tufani kubwa, lakini anapita mbele yao, anaenda anakaa pembeni, anaanza kuangalia jinsi ambavyo wanaruka.
ones in a big storm, but it passes in front. He stays on the side and looking at them, how they jump, how they fly.
Akiona wanataka kuanguka, mama tai anajitokeza,
When they want to fall,
Yes.
anadaka makinda yake.
Jesus in
Amen.
Hii ndio staili ya Mungu aliyonayo kwetu.
takes the young ones. This is the style of God that he has for us.
Amen.
Anatujaribu kwa ajili ya kutupa
Yes.
Trials, he to give us what is right, but he
tunachostahili, lakini anakwenda mbele yetu,
Yes.
goes in front of us and stays there.
anakaa pale akiwa ameshamaliza hiyo safari,
When he done the
Yes.
alafu anakuachia wewe upite kwenye hiyo safari, akijua kabisa kuna utelezi mkali pale, anajua kabisa pale unaweza ukadondoka.
journey and leaves you to pass through the journey, because there's you might fall, but he
Anakuwa stand by mahali hapa, anasema anafanya na mlango
Yes.
Ni wa upendo.
Yes.
Our God is a God of love.
Anapima na kujaribu imani zetu, lakini hatuachi tupite huko wenyewe.
He tests and tries our faith, but he does not
Sawa.
Hatuachi tupotelee huko.
leave us to
Yes.
Huwa anatudaka kwa mikono yake.
pass alone. He always holds us with his
Amen.
Huwa anasababisha
hands. He causes us
tupate mbeleko ya kutubeba wakati ambao
Amen.
to hold us when no one
hakuna mtu anaweza kukubeba.
Yes.
can help carry us.
Anasababisha upate egemeo mahali ambapo wengine wanasema tutaona aibu yake.
He makes us to have a place to lean when people say that they see the shame.
Anasema hapa hauaibiki, maana sio wewe unayejaribiwa.
Yes. Sawa. Yes.
You're not the one who's being tested.
Najaribu imani iliyoko ndani yako. Kwa habari ya kitu nilichosema, naangalia imani niliyoweka ndani yako.
Faith is inside you. What I'm saying, I look at
Amen.
Kwa habari ya jambo nililokuahidia, naangalia imani iliyoko ndani yako.
inside you. What I
Kwa habari ya ahadi zangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaye Mungu.
We have God.
Amen.
Tunaye Mungu.
We have God.
Amen.
Tunaye Mungu wetu.
We have our God.
Amen.
Unajua,
You know,
sio kama humu ndani kuna watu ambao wamewahi kufanya mazoezi.
if there are people who have done exercises,
Serious mazoezi.
Yes.
serious exercises,
Acha hivi tuna bipu na kuacha. Serious mazoezi. Wako uliyekwenda kunyanyua vyuma ili uwe na six pack.
seriously doing exercises, you've got to lift heavy weights for you to have six packs.
Wapo?
Are they here?
Wapo?
Are they here?
Wow. Asante.
Amen.
Wengine hatujajaribu hata kujaribu.
Others have not even tried.
Imani ni kama mtu anaenda kujaribu
Faith is like someone is going to
Sawa.
kunyanyua vyuma.
try to lift heavy weights.
Siku ya kwanza watampa kilo 2.
The first day they'll give 2 kilograms.
Atanyanyua.
You lift.
Si nyepesi hiyo?
It's easy.
Hata chupa za maji wanakupa chupa za maji, unakimbia nazo.
Even bottles of water you lift. You're running with them.
Siku ya tatu watakupa kilo 5.
Third day, they'll give you 5 kilograms.
Si unataka uwe na kifua?
You need to have a chest.
Shida ni kwamba hapa hao wapigaji wote hakuna mwenye kifua.
There's no one who is having a chest.
Siku ya 10 wanakupa kilo 10 unyanyue.
The 10th day, they give you 10 kgs for you to lift.
Kunyanyua kilo 5,
Sawa.
Lifting 5 kgs,
ukarudi nyumbani ukaenda kulala, ukaamka kesho asubuhi.
then going home to sleep, then waking up the next day.
Waliofanya mazoezi wanajua.
The one who done
Amen.
Na kama unabisha, nenda kaanze zoezi leo.
exercise no, just go and try today.
We anza tu zoezi la kukimbia, alafu lala.
Just do exercise of run, then sleep.
Kesho asubuhi.
Next morning,
Kesho asubuhi fanya kunyosha mguu kidogo, utaisikia staili yake.
the next morning, just try to stretch your leg. You see its style.
Sasa imani ni kama kunyanyua vyuma.
Faith is like lifting the heavy weights,
Nia ni kuwa na six pack, lakini maumivu ya kuwa na six pack ni lazima uyavumilie.
aiming to get six packs. But the pain of having six packs, you must endure them.
Tulipokuwa vijana nilikuwa namwambiaga mume wangu, nyanyua nyanyua vyuma.
When we were youth, I used to tell my husband, just lift heavy weights
Naye ananisupport kwa kupiga push up.
and support by doing push-ups.
Siku hizi hawezi hata 2.
But these days, he cannot even do 2 push-ups.
Imani
Faith
ina maumivu wakati inajaribiwa.
has pain.
Inachosha wakati inajaribiwa.
Yes.
It has pain when
Inakatisha tamaa wakati inajaribiwa.
Yes.
it gives up when it's being tested.
Inavunja moyo wakati inajaribiwa.
Yes.
Breaks the heart when it's being tested.
Lakini ukiangalia unachotaka kuwa, ukitazama unavyofikiri kuishi, ukiangalia una bodi nyuma kiasi gani, unajiambia haijalishi,
But when you look what you want to become, when you look how you think to live, when you look how many you have behind, you're telling yourself, it
Yes.
hata kama nitatembea kama niliyeteguliwa miguu,
doesn't matter. Even if I walk like a
Yes.
lakini ninaangalia bodi
person wounded, but I look
Yes.
niliyobeba nyuma yangu,
the body that I placed behind me.
Amen.
lazima hao wavuke.
Yes.
These people must cross.
Hata kama nimechukiwa na watu,
Even if I'm hated by
Yes.
naangalia bodi niliyobeba nyuma yangu, na
people, I look at what I have behind me.
Amen.
kile Bwana ameniahidi, nisipovuka siwezi kuvusha wengine.
And what God has promised me, if I don't cross, I will not make others
Amen.
Unajitia moyo kwa Bwana, unasema Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe.
to cross. You begin hoping and saying, God help me.
Wakati mwingine hata mlio hakuna,
God in him. Even sometimes you cannot even cry.
unabaki tu kugugumilia. Hata maombi hakuna, hakuna maneno unayofikiri ni mazuri kumwambia Mungu, lakini ni imani
There's no prayers. There's no words you can say which are good to tell God. But it's faith
Yes.
inajaribiwa.
which is being tested.
Amen.
Unajikuta tu unatoka machozi, Moyoni mwako unajiambia, Bwana, acha machozi yawe na lugha
You find yourself crying. Tell you inside your heart, let tears to have
Yes.
ambayo wewe unaielewa.
language which you understand.
Yes.
Wakati mwingine hata sauti haitoki.
Sometimes even sound does not come out.
Mkono ni mmoja tu unaoweza kufanya hivi.
Sawa.
There's only one can do one thing.
Unamwambia Bwana, soma, sikiliza ninachosema, yaangalie maumivu ninayoyapitia,
That God read. Listen what I'm saying. Look at the pain I'm
Yes.
angalia aibu niliyovikwa,
passing through. Look
Yes.
angalia mateso niliyopitia, angalia
Yes.
that I'm passing through.
vile watu wananitazama, lakini najua ya kwamba mtetezi wangu u hai na utasimama
Look how people look at me. I know that is alive.
Yes.
katikati ya nchi kunitetea.
Amen.
Nikiliangalia hilo neno ninatiwa nguvu kusonga mbele.
Yes. Hallelujah.
I can go forward.
Imani inajaribiwa,
Faith is being tested.
Amen.
lakini cha ajabu, imani haijaribiwi ya watu ambao hawajakomaa kiroho.
Surprisingly, faith is not tested with people who are not grown up spiritually.
Ngoja nirudi upande huu. Imani haijaribiwi ya wachanga au ambao hawataki kukua.
Faith is not tested of little ones or the ones who do not want to grow.
Imani inajaribiwa ya watu waliokusudia kukua, waliopania kukaa na Mungu,
Faith is tested with people who have intended to grow, the ones who have extended to stay
Amen.
walionuia,
with God,
Yes.
waliokamia
Yes.
people who expect to walk with God,
kutembea na Mungu, ambao wanasema
Amen.
the ones who say, it doesn't matter what will
haijalishi nini kitatokea,
Yes.
happen, it doesn't matter who will reject me, it doesn't matter what will be difficult to me, even if it's my parents, what I look at is what God has said.
haijalishi nani atanikataa, haijalishi yapi yatakuwa magumu kwangu, hata kama ni wazazi wangu, ninachoangalia ni kile ambacho Bwana amesema.
Amen.
Haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Vitu vinavyoijaribu imani viko vingi, lakini nataka kutajia baadhi.
Things which test faith, there are many, but I want to tell you some.
Vitu vinavyoijaribu imani yako
Things which test your faith, there are many, but I'll mention some.
viko vingi, lakini nataka nikutajie baadhi. Maudhi, kufukuzwa kazi, kupoteza mali, mateso makali, kuachwa na kutengwa, magonjwa, huzuni.
Losing wealth, difficulties, being rejected and being separated, diseases, sadness.
Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikajaribu imani yako.
These are some of things which can test your faith.
Amen.
Nimeviandika kwa ufupi, lakini humo ndani vina vitu vingi.
I've written them shortly, but inside they have many things.
Humo ndani vina vitu vingi ambavyo vinapelekea imani yako kujaribiwa.
Inside they have many details which lead your faith to be tested.
Naomba nirudie: maudhi, kufukuzwa kazi,
Let me repeat. Disturbances, being chased from work,
kupoteza mali au biashara,
losing wealth or business,
mateso makali,
high torture, being rejected, being segregated, diseases, and sorrow,
kuachwa, kutengwa, magonjwa na huzuni. Alafu andika pale na kadhalika.
and etc.
Naomba nikupe kitabu.
Let me give you a book.
Hivi vitabu utaenda kusoma nyumbani kwako.
These books you go to read at home.
Mimi nitaomba unisomee kitabu kimoja.
I want you to read one book.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 10 na wa 12.
The book of Matthew, chapter 5, verse 10 to 12,
Matendo ya Mitume
Acts
14
14,
mstari wa 22.
22,
Warumi
Romans
8 17 na 18.
8, 17 to 18,
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 12.
2 Timothy 2, verse 12.
Naomba nirudie.
Let me repeat.
Mathayo 5
Matthew 5,
10 12.
verse 10 to 12, Acts 14, verse 22, Romans 8, 17 to 18, 2 Timothy,
Matendo 14 22. Warumi 8 17 na 18. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 12.
verse 2, chapter 2, verse 12.
Sasa nataka unisome kitabu cha Peter wa kwanza.
The book of 1 Peter,
Hivi nilivyokupa utaenda kusoma nyumbani kwako,
the ones I've given you, got to read at home,
ambavyo vinazungumzia habari ya maudhi, kuteswa, huzuni.
which speak of disturbances, torture, sorrow.
Vyote viko hapa kwenye vitabu ambavyo nimekupatia.
They're all here in the books I've given you.
Lakini naomba unisome kitabu cha Peter wa kwanza mlango wa 4
The book of 1 Peter, chapter 4,
mstari wa 12.
verse 12.
Peter wa kwanza mlango wa 4 Mstari wa 12. Naomba nisomee.
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Asante. Rudia. Nani anayeambiwa? Oh my Lord. Unajua tumeokoka. Tuko ndani ya neema. Majaribu tumeyashinda yote. Jidanganye. Haleluya.
Amen.
Anasemaje kitabu cha Petro?
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Sio kitu kigeni.
It's not a strange thing.
Majaribu sio jambo jipya.
Amen.
Halafu hayaepukiki.
Trials are not strange things. And then
Sio jambo jipya,
Sawa.
it's not a new thing, but they cannot be
ila hayaepukiki. Alafu hayaepukiki kwa watu waaminifu, sio kwa watu wasio waaminifu.
with faithful people, but not to people who are not faithful.
Hayaepukiki, yapo.
Yes.
They're there.
Anatuambia Petro, ni kama moto mkali na yanawapata waaminifu.
Petro tells us it's like hot fire
Oh my Lord.
and happens to the ones who are faithful.
Amen. Amen.
Usiseme mimi naomba mara 5 kwa siku, kwa hiyo majaribu hayawezi kunipata.
Don't say that I pray 5 times per day. Trials cannot get to me.
Sawa.
Mimi nafunga siku 7 za wiki, majaribu hayawezi kunipata.
I fast 7 days of the week. Trials cannot get me.
Petro anatuambia sio kitu kigeni,
Peter tells us it's not a
Sawa.
na huwa yanawapata hao waombao.
strange thing and gets to the
Yes.
Oh my Lord.
ones who pray.
Kwa lugha nyepesi, kwa lugha rahisi ningesema majaribu ni mitihani
For simple language, I can say that trials are tests,
Amen.
ambayo hii mitihani inamuhusu kila mwanafunzi wa Yesu.
which this test is for all
Kila mwanafunzi, mradi
Amen.
disciples of Jesus.
umemfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, majaribu yanakuhusu,
As long as you follow Jesus, trials are yours.
Amen.
hayaepukiki, whether umeyachokoza au hujayachokoza.
They cannot be evaded, whether you've disturbed them or you've not.
Kuna wengine wanajiambia labda kwa sababu nilikuwa nimefunga, nimeomba sana, ndio maana tumevamiwa.
The others who say, because of fasting, I've prayed a lot, that's why you're being invaded.
Usipovamiwa akamvamie nani?
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Mwambie mwenzio, usipovamiwa wewe akamvamie nani?
Tell your neighbor, if they not invade to you, whom will they invade?
Na yatamjuaje Mungu kama wewe hutavamiwa?
And how will they know God if they don't invade to you?
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Imani inapojaribiwa, majaribu ni kitu cha kawaida kabisa na hayaepukiki.
When faith is tested, trials is a normal thing. They cannot be evaded.
Lakini haya ndiyo mitihani inayotufanya tupate maksi,
And they are also the tests which make us to get marks.
Amen.
tuqualify,
Yes.
For us to qualify.
alafu tuandikiwe tiki. Hamna raha kama kuona kwenye karatasi yako ya mtihani imeandikwa 100 ya 100, very good.
There's nothing good than looking at paper as written 100% very good.
Hamna raha kama hiyo. Nani asiyependa?
Who doesn't want?
Ukute karatasi yako ya mtihani imeandikwa 100 chini ya 100, very good.
Your paper is written 100 over 100. Very good.
Kila mtu aliyeko unaona mtihani wangu, unaona mtihani wangu.
Everyone, have you seen my exam? Have you seen my exam?
Yes. Amen.
Hawamo humu hao ninaongea nao.
They're not here, the ones I'm talking to.
Lakini iandikwe 5 chini ya 100.
It's written 5 of 100.
25
25
chini ya 100.
of 100.
Hata kuna mtu unataka kumuonyesha.
There's no one you'll want to show.
Yaani ukiangalia kwanza macho yako na akili yako moja kwa moja waga vinaenda kwenye max. Si ni kweli?
They got to the marks. Is it true?
Au nyinyi jamani hamkusumbuka? He, niulize mimi.
Ask me.
Au nyinyi hamkusumbuka? Wakati tunasoma hii shule ya mwisho niliyosoma, kuna somo moja likasahihishwa.
When we were studying, the last school I studied, the subject was marked.
Nikwambie nisikwambie?
Should I tell you that?
Nikajikuta na 25
I found that I had 25 over 100.
chini ya 100. Nilihisi kila kitu ni kibaya.
I felt everything is bad.
Kwanza ni mchungaji, pili ni kiongozi wa darasa,
First, I'm a pastor, the leader of the class.
tatu naongoza katika kila kitu darasani, afu na 25.
I lead in everything in the class. Then I have 25.
Kumbe mimi ndio nilikuwa nimeongoza darasa. Yaani hiyo 25 Mimi ndio nilikuwa nimeongoza darasa.
That 25, I was topping class.
Nikasema wow.
I said, wow.
Lakini wakati ukipewa hakuna mtu anayejua ya mwenzie.
When you are given, no one knows the other one's marks.
Kwa unaangalia unafanya mara moja alafu unaficha kwenye begi.
Hid it in the bag.
Hakuna kusalimiana saa ya kutoka darasani.
No greetings the time of going out of class.
Kwa sababu unajua aibu.
Because you know the shame.
Vivyo na imani ni mtihani.
Likewise to faith, it's a test.
Amen.
Unapopita hakuna mtu anayetaka kuonyesha maksi zake.
When you pass, no one will want to show its marks.
Yes.
Kila mmoja anaangalia alichopata, anafunika haraka haraka.
Everyone find what has got and hides.
Alafu unajiambia nitaenda kusahihisha mbele kwa mbele.
And tell yourself, I'll go to.
Hamna cha kusahihisha mbele kwa mbele.
There's no marking it ahead.
Kubali kudhalilika katika jamii ili utoke pale katika kile alichokisema.
Just allow for you to pass through there. For what he said.
Wakati mwingine tukubali kupita kwenye hiyo mitihani.
Sometimes we must allow ourselves to pass through the test.
Yes.
Shida yetu ni kwamba tunapokuwa kwenye mitihani huwa tunatafuta mbadala.
Our problem is that when we're in the test, we want to find a substitute.
Na hii ndio mbaya zaidi, kutafuta mbadala ukiwa katikati ya chumba cha mtihani.
And this is very bad. Finding a substitute when in a room of exam.
Unaanza kuandika kwenye mapaja majibu ya kuingia nayo.
Finding to write in your thigh of entering in.
Unaanza kuandika pembeni pembeni majibu
Yes.
Writing aside answers of entering with.
ya kuingia nayo. Mwalimu na msimamizi wa mitihani unaweza ukamuini, lakini
The teacher and the invigilator
Sawa.
Roho Mtakatifu anayetaka kukujaribu wewe, andika mpaka huku, lakini yeye anajua hilo ulilojaribu ni feki,
win them. But the Holy Spirit, the one who wants to test you, write it here. But he knows
Yes.
hawezi kukutilia tiki.
trial is fake. You not put a tick.
Kubali tu kukaa kwenye hicho kikaango,
Amen.
Not in the frying pan.
kubali kukaa kwenye hicho chumba cha mtihani.
Just stay in the exam room.
Ni kigumu, kinavunja moyo, ni
It's difficult.
Yes.
sawa, kinaniondoa kwenye shepu yangu, ni sawa, lakini ninajua jambo moja,
It's okay. You lose me in my shirt. It's okay. But no,
Yes.
amesema hataniacha kabisa, wala hatanipungukia.
he said
Hazijalishi nyakati ninazopitia, amesema hataniacha, haijalishi nafasi nilionayo.
it doesn't matter what passing through. He will never leave me. It doesn't matter the moments I have.
Naongea na mtu mmoja mahali hapa, haijalishi unapopita, lakini yuko Mungu.
I'm not talking to someone here. It doesn't matter where you're passing through. But there's God.
Naongea na mtu hapa.
Am I talking to someone?
Amen.
Sikia mwana wa Mungu, kama ni mtihani
Listen, the Son of God. If it's an exam,
na maksi za chuo au shule zimewekwa pale,
and the marks university or school are put there,
Yes.
usipate shida,
Amen.
don't be disturbed.
rudi tu kwake, mwambie huu mtihani nilizembea kusoma,
Just go to him. This exam,
Sawa.
I delight to study.
nisaidie.
Help me.
Amen.
Afu utashangaa wakati wa kukusaidia itakuwa nyepesi, rahisi,
Then you'll see. Time of helping you, it will be easy, easy,
Amen.
inayobebeka.
which can be
Amen.
Lakini ukijifanya wewe ndio comrade, unajuaga kuibilizia.
carried. When you find yourself that you're comrade, knowing how to look unto others.
Shida ya mtihani wa Mungu hauibiliziwagi.
The exam of God is not copying.
Yes.
Anachopewa Hefsiba sio anachopewa Peter.
What is given to see is not what is
Yes.
Peter anapewa wa kwake,
given to people. Peter is
Sawa.
na mtu mwingine anapewa wa kwake.
given his, another one is given his.
Sawa.
Hakuna mahali pa kutizamia kusema nitamwangalia mwalimu amejaza nini.
There's no place of looking that I will copy to see what has written.
Ng'ang'ana na cha kwako, kwa sababu ni imani yako inajaribiwa.
Stick on to what is yours, because it's your faith which is tested.
Yes.
Ukitoka hapo, Ayubu anasema namjua mtetezi wangu.
If you come out of it, you'll say, I know my protection.
Yes.
Siku moja,
One day,
haijalishi napopita, wakati huu dhahabu imepoteza ladha,
it doesn't matter what I'm passing through. This time,
Sawa.
the gold has lost its favor.
imekuwa ni sawa na udongo tu.
It has been like soil.
Unajua dhahabu ikiwa pamoja na udongo huwezi kutofautisha.
When gold is with soil, you cannot differentiate.
Ndio pale mwana wa Mungu anapokuwa kwenye vina vya majaribu, hatofautishwi na mwana wa kawaida,
This is when the Son of God is in difficulties. It's not compared with the other
Yes.
hatofautishwi na binadamu wa kawaida.
people. It's not compared to other people.
Yes.
Anaonekana yeye na binadamu wa kawaida wote wakosaji tu.
He and other people are seen the same.
Haujawahi kusikia mtu anasema amemwacha Mungu, ametenda dhambi, asijue kwamba hapo ni kwenye mtihani wa mtu.
You see, he left God. He's done sins, not knowing it's in the test of someone.
Yes.
Mtihani unaporuhusiwa huwa tunapoteza sura zetu.
When the exam is allowed, we lost our faces.
Sawa.
Ukitukuta kwenye hivyo vyumba vya mitihani ni
When you find us in the
Yes.
kama vile sikujui, kwa sababu ninajua nikifeli hapa.
exam room, it's like you don't know me. Because when I know when I fail here,
Cha ajabu, imani inapokuwaga tested
when faith is tested,
huwa haipigi kelele,
it does not make noise,
Sawa.
ila mwili huwa unaropoka tu, kwa sababu mwili mara unasinyaa, mara unapauka, mara unakuwa kama vile hueleweki.
but the body speaks. The body will pale.
Sawa.
Ukipaka mafuta hayakai,
When you put oil, it does not
Sawa.
lipstick inaenda kushoto,
stay.
Sawa.
Lipstick goes to the left.
wanja haukai mahali pake.
Sawa.
Watu wanaanza kusema, hey, kwani mwenzetu umekumbwa na nini?
What has happened to you?
Ulikuwa unavaa nguo tunakuona vizuri, saizi nguo iko kama umesukumwa mbele.
You used to wear clothes we see you.
Wazigua wanasema unaenda kisengele nyuma, yaani wewe unakwenda hivi badala ya kwenda hivi.
You're going like this instead of going this.
Mwambie mwenzio inuka, acha kulia hapo ulipokaa.
Tell your neighbor, stand up. Stop crying in where you are.
Mwambie sio jambo jipya hili, lipo kila wakati na litakukuta.
It's not a new thing. It's always there. And it will be, if it's not
Kama bado linakuja, mwambie tengeneza msuli, linakuja.
Create your muscle, it's coming.
Tengeneza msuli.
Create your muscle.
Oh my Lord.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Zaburi ya 105, 100, amini Zaburi ya 11 mstari wa 5.
Psalms 11, chapter 5.
Majaribu ni mtihani.
Trials are tests.
Majaribu lazima yatoe matokeo.
Temptations can always give results.
Na matokeo ndio yanayoamua uwekwe wapi, ukae na nani, ufanye nini.
And the results are the one which decide whom to stay with, what to do.
Matokeo ndio yanayoamua
The results are the one which decide how you're going to shine.
ung'ae kwa staili ipi. Hata gold jamani, si zina current tofauti eh?
Even gold, it has its different currents.
Hizi gold za kawaida ambazo masonara wanatengeneza
The normal gold which is used,
huwa zina current tofauti.
Yes.
it has its different current.
Kuna nyingine unakuta current 22, nyingine 16,
It has 22 current,
Yes.
nyingine sijui 18, nyingine 24.
16 current, others is 18, another one is 24.
Kwa wavaaji tu ndo wanajua.
The ones who wear always know.
Wale wenzangu na mimi tunaovaaga za Kariakoo huwezi jua kwamba kuna kitu kinaitwa current.
The ones who wear from Kariakoo.
Nani ana gold hapa ya current 18? 18. Nani ana gold ya current 24? Hakuna. Kuna ya 18 tu, ya 24 hamna. Mzee Mbise, ya kwako current ngapi basi? Na kinachofanya bei ziwe tofauti ni current.
What makes the prices to be different? It's the current.
Current 18 sio sawa sawa na current 24.
Current 18 is not the same as current 24, not the same as 26, not the same as 12.
Sio sawa sawa na current 26. Sio sawa sawa na current 12. Wauzaji wa gold leo hawapo. Wako huko. Wao wanajua mabei yalivyo.
They know the prices.
Sasa vivyo hivyo imani inavyosuguliwa huwa kuna viwango tunatofautiana.
That's likewise to faith. These levels are different.
Vile viwango ndio vinasema uthaminike kwa kiwango gani.
Those levels are the ones which says how you're going to be valued.
Kuna mwingine atabaki kwenye 12, mwingine 10, mwingine 8.
There's another one who will stay in 12, another one in 10, another one 8.
Hata bei zinakuwa tofauti.
Even the prices are different.
Hii gramu moja shilingi 10,000.
1 gram is 10K.
Hii gramu moja shilingi 20,000.
This 1 gram, 20K.
Current 18 160,000.
18 karat is 160K.
Current 24 350,000.
24 karat, 350K.
So unaona jinsi zinapanda? Ndivyo hivyo kwenye imani.
That's likewise to faith.
Wote tuna imani, lakini zinapopita kwenye moto tunatoka katika viwango tofauti.
We all have faith, but when they pass through fire, we come through different levels.
Kuna mtu anamwamini Mungu 100%,
Another one believes in God
Yes.
kuna mtu anamwamini Mungu 10%, kuna mtu
100%, another one 10%,
Sawa.
anamwamini Mungu 20%.
another one 20%.
Yes.
Tunapokuja kwenye uwanda wa kuonyesha matokeo ya imani zetu, huwa ni vitu viwili tofauti kabisa.
When we come in the part of showing the results, the two
Amen.
Kuna mtu ambaye atasema hata kama inanyesha
different things. There's another one who can say, even if it
Yes.
leo haitanyesha mchana,
rains, it will not rain
Yes.
na kweli mvua inamsikia.
in the afternoon. And rain listens to him.
Lakini kuna yule mwenye kiwango kidogo, hata kama akiomba mchana kutwa mvua isinyeshe, mvua isinyeshe, unaambiwa ni kama mtoto anachezea kitumbua kwenye mchanga.
But there's the one who has the low level. Even if we pray, it should not rain. It's like a child.
Hayo ni masuala ya imani. Haleluya,
Amen.
This is all about faith.
haleluya, haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Zaburi 11:5.
Psalms 11:5.
Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu.
Anajaribiwa mwenye dhambi.
Haki.
Anajaribiwa mwenye dhambi.
The one who sins, is he
Hapana.
Anajaribiwa nani?
tested? Who is tested?
Mwenye haki.
Mwenye haki ni nani?
Who is the righteous?
Una hakika?
Are you sure?
Amen.
Hakuna haja ya kuogopa majaribu. Kumbe ni
Amen.
There's no need to be afraid.
Mungu anayekujaribu.
Amen.
Yale ya shetani ndio yanatishiaga,
God who tries us.
Sawa.
The one from the devil, the ones, but you're able
lakini hayo tunayaweza, huwa
Sawa.
to pass through them.
hayatushindi.
They do not disturb us.
Haya ya Mungu yanahitaji kutulia, yanahitaji utulie.
But the one from God needs calmness.
Amen.
They need for you to settle.
Kwa sababu ni Bwana anayemjaribu mwenye haki.
Because it's God the one who is testing the righteous.
Nakwambia hivi, linapokuwa jaribu la Mungu
When it becomes the testing trial of God, of testing a person,
kwa kumjaribu mtu, waombaji mnaweza kuomba,
prayers can pray.
wafungaji mnaweza kufunga,
People who fast can fast.
lakini limesimama hapo.
But I stood there.
Amen.
Cha ajabu huwa halivunji moyo.
Sawa.
It does not make a person to give up.
Yaani hichi ndio kitu cha ajabu sana. Alafu kuna kuwa na tulizo la ndani lisilotafuta msaada kutoka kwa mtu,
There's inside calmness, which does not find support from another person,
Yes.
linamsubiri tu Mungu peke yake. Hii ndio tofauti ya jaribu la Mungu na jaribu la adui.
waiting for God only. This is the difference, the trial of God and the trial of man.
Jaribu la adui linakupa njia mbadala.
Amen.
Jaribu la Mungu linakupa kutulia ndani, utulivu usio wa kawaida.
The trial of the devil gives you a substitute way to give you to settle inside. Abnormal settleness, saying that I have peace.
Utamsikia mtu anasema nina amani.
Alafu unajiuliza una amani na mahali hapa unapita sasa.
You have peace in this area.
Ninamngoja Bwana.
Saying that I'm waiting for God.
Haujaipita hapo mahali. Mahali ambako wengine wanalia, wanapokuja kukutia moyo, wewe unasikia furaha ya Bwana ndani yako.
The place where other people cry, they come to support you and feeling the happiness of God inside you.
Hili ndio linalokuonyesha kwamba ni Mungu ameruhusu kwa sababu anakutest.
This is what showing that God has
Amen.
Alafu jaribu la Mungu huwa linaisha pa na kuleta muujiza.
allowed you because He's testing you. The trial of God
Amen.
always ends and bring a miracle.
Naongea na mtu eh?
Am I talking to someone?
Amen.
Jaribu la Mungu huwa linatoweka kama mvua vile inavyoweza kutowekaga, ama kama vile jua linavyochomoka mara
The trial of God
Yes.
moja na kuleta muujiza, alafu watu wanaanza kufurahi.
ends like the sun. And then gives miracles and people become happy.
Lakini jaribu la shetani likiwa linaondoka, wewe na fulani mtakuwa mmegombana, wewe na yule mtakuwa mmenuniana, wewe na yule mtakuwa mmetukanana.
But the trial of the devil, but when it's leaving, you and someone will be disturbed. You and someone might be fighting, might be in conflicts.
Jua kwamba hilo jaribu halikutoka kwa Mungu.
Know that that trial was not from God.
La Mungu likiisha, linatuleta pamoja, linatuunga kwenye mshikamano, linatufanya tumfurahie Mungu, linatufanya tuone kwamba Mungu alitupitisha shule.
The trial from God brings us together, keeps us together. It makes us become happy for God.
Kila mtu utamsikia sema, huyu ni Ebeneza,
Like a person, everyone will say that this was Ebenezer.
Amen.
huyu ni Mungu wetu.
This is our
Amen.
Alafu vinywa vya shukurani mbele za Bwana, maombi ya shukurani mbele za Bwana yanazaliwaga wakati jaribu limeisha.
God. Prayers, thanksgiving prayers are breathing.
Lakini lile la adui, magomvi na minuno, mifyonzo isiyo na mwanzo mpaka mwisho inatokeaga.
Conflicts and sorrows happen.
Uadui wa kudumu unatokeaga, kwa sababu sio jaribu la Mungu.
Enmity come because it's not the trial from God.
Halikuletwa ili liwatengeneze, halikuletwa ili liwatakase,
Did not come to create you.
Yes.
It did not come to cleanse you.
ili lililetwa ili liwavuruge, liwaharibie umoja.
It came to disturb you, to distort your unity.
Na jaribu la Mungu likiisha, huwa njia inatokea, njia inaonekana.
When the trial of God ends, a path comes. The path is seen.
Yes.
Unaona kuna pambazuko linalokuja likiwa limekumbata ubichi. Hilo ndio linaloonyesha hili jaribu lilikuwa la Mungu.
This shows that it comes from
Amen.
Pambazuko linatokea, lakini limekumbata umoja,
God.
Yes.
It's carried unity.
limekumbata ushirikiano,
It has caused cooperation.
Yes.
limekumbata furaha ya Bwana.
It has
Hii inatutia moyo kusema kwamba Bwana alitutakasa,
Yes.
God has
Amen.
kwa sababu lengo la Mungu ni kutupurify,
cleansed us. Because the aim of God is to purify us,
Amen.
kututakasa,
Yes.
to cleanse us, to clean
kutusafisha,
Yes.
us, to make us
kutufanya tuwe safi.
Amen.
clean.
Anapotutakasa anaanza kujivunia sisi.
When He purifies us, He becomes proud of
Amen.
Haleluya,
us.
Amen.
haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Unakumbuka maisha ya mzee Ayubu?
Remember the life of Job,
Mfano wetu wa karibu sana huu, maisha ya mzee Ayubu na majaribu aliyopitia.
our nearest example, the life of Job and the trials he passed through.
Ndugu na marafiki waliweza kusema walivyosema, lakini mwisho wa jaribu la Ayubu, Mungu anawaambia maadui zake, nendeni Ayubu awaombee.
They said what they had to say, but at the end of Job's trial, he tells his enemies, go to Job and for him to pray for you.
Manake ni kwamba anawarudisha tena kwenye umoja.
He brings them to unity.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Praise the Lord.
haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Mtu mwingine wa kumwangalia ni safari ya Israeli.
Another person to look at is the journey of Israel.
Unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu aliwaleta huko, aliwatoa kule Misri wakiwa wamechoka, wameumizwa, lakini amewaambia mtafika Kanani.
You can see how God, He removed them there from Egypt when they were tired, their heart, and tells them, you are to Canaan.
Hapa katikati njia hazikuwa nzuri. Hapa katikati kukata tamaa kulikuwa kwingi.
Between here, the ways are not good. There was
Yes.
Hapa katikati wengi wamefia jangwani.
heartbreaking. People died in the desert.
Hapa katikati wengi wamemchoka Mungu. Hapa katikati wengi wamemkinai Mungu.
Many people get tired of God. Many people got tired of God.
Lakini mwisho, baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wimbo unakuja kwa Miriam.
But after crossing the Red Sea, the song goes to Miriam, and she says, I'll sing to
Anasema, nitamwimbia Bwana maana
Yes.
God
ametukuka sana.
Amen.
because he's highly glorified.
Farasi na mpanda farasi wote
Yes.
The horse and the one carrying the horseman.
amewatweza vilindini. Oh Jehova, usi Mungu anayestahili kusifiwa.
Is this the God who is supposed to be glorified?
Haijalishi kwamba wewe umepita kwenye magonjwa makubwa, lakini pia safari ya Yusufu Misri,
It doesn't matter you pass the big diseases. Also the journey of Joseph.
unaweza kuona ilikuwa safari ya kupima imani yake.
You can see that it was a journey to test his faith.
Ndugu, watu wamemuuza, wamechinja na wanyama, wametoa damu, wakasema kwamba huyu ndiye yule.
All people sold him, give blood and saying this was him.
Lakini alipofika kule,
When he reached there,
Yusufu ameuzwa akiwa na miaka 17.
Joseph was sold when he was 17 years.
Anakuja kuapia kwa Farao ana miaka 30.
He appears to Pharaoh when he was 30 years.
Miaka 10 na kitu hapa katikati amekuwa akistruggle.
He's been struggling.
Jaribu la Mungu wakati mwingine, amini, jaribu la imani wakati mwingine halihesabiwi miaka, lakini litakavyoisha,
The trial of God sometimes. The trial of faith, it doesn't matter how long it is, but when it ends,
kila mtu atajifaharisha. Kwa nini?
everyone will be proud because God has done.
Bwana ametenda. Haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Mgeukie jirani yako, hebu muulize, imani yako imewahi kujaribiwa?
Ask your neighbor, Has your faith ever been tested?
Mgeukie mwingine, wanaachana na huyo amekununia. Ongea na mwingine, huyo anasema kwani unataka mimi imani yangu ijaribiwe? Achana naye, jaribu, mwambie mwingine, imani yako imewahi kujaribiwa?
Has your faith ever been tested?
Muulize mlimalizaje?
How did it end?
Muulize ulimalizaje?
How did you end it?
Hapo hana cha kujibu. Wengine tuna maadui wa kudumu. Kwa sababu imani zilipojaribiwa zitengeneza maadui.
Because when faith was tested, it created enemies.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Lengo la kuijaribu ama kulijaribu imani yako, lengo la kuijaribu imani yako
The aim of testing your faith, the aim of testing your faith
ni kuhakiki
is to assure
kile ulichokiamini
what you've believed in
na kukiishi na kukisema
and living and saying it
na kukitakasa.
and purifying it.
Kile ulichokiamini.
What you believed in,
Kwa nini imani inajaribiwa? Kwa sababu unatakiwa kuhakikiwa ulichokiamini, lakini kinatakiwa kihakikiwe unachokisema, lakini kinatakiwa kitakaswe unachotaka kukiishi, ili ufanane nacho.
why faith is tested. Being assured of what you believed in, it should be assured of what you say. It must be purified. What you want to live, for you to look, to resemble it.
Ili ufanane nacho.
For you to resemble it.
B yake
B,
ni ili kukutengeneza.
for it to create you.
Lengo la imani kujaribiwa ni ili kutengenezwa uwe kile unachokiamini,
For it to be created. To be what you believe in,
ukiwa umetakaswa bila hila ndani yako.
while you're purified without any disturbances.
Ukiwa umetakaswa bila hila ndani yako. Sababu za kujaribiwa.
Reasons for you to be tested.
Sababu za kujaribiwa.
Reasons for you to be tested.
Hizi naomba nizisome nisiwe na mbwembwe ili unielewe.
Let me read them for you to understand.
A, ni ili utengenezwe na ufae kwa ufalme wa Mungu.
A, for you to be created and become ready for the kingdom of God.
Ili utengenezwe na ufae kwa ufalme wa Mungu.
For you to be created and be accepted by the kingdom of God.
B,
B,
anataka kuthibitisha imani zetu kuwa ni halisi.
wants to reveal our faith that they're real.
Anataka kuthibitisha imani zetu kuwa ni halisi. Yakobo 1:3-4.
First James 1,
Yakobo 1:3-4.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Hallelujah.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Ili kututhibitisha katika imani zetu kwamba ni halisi. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:10.
1 Peter 5:10.
Hiyo ni namba B hiyo hiyo.
That is B.
Petro wa kwanza 5:10.
1 Peter 5:10.
Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Haleluya.
Praise the Lord.
Atatutengeneza na kututhibitisha na kututia nguvu.
He creates us and strengthen us.
Wakati ukiwa kwenye jaribu hawezi kukuthibitisha mpaka uvuke ndio akuthibitishe.
When you're in the trial, cannot establish you.
Haleluya.
Amen.
Na mtu ukithibitishwa hauwezi kutetereka.
For you to be established, you will not be
Amen.
Amen.
shaken.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu vikoko mbele huko vitakutesti tena.
Because there are things ahead which will test you.
Jaribu haliji mara moja. Amena.
Amen.
Si.
See,
Anataka uimarike kiroho.
He wants you to be strengthened spiritually.
Anataka uimarike kiroho.
He wants you to be spiritually strengthened.
Yakobo 12:4,
First James 12,
Isaya 48:10.
Isaiah 42:10,
Isaya 48:10.
Isaiah 48:10.
Nisomee Isaya 48:10. Yakobo 12:4 watasoma wenyewe nyumbani.
Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha.
Aha.
Nimekuchagua katika tanuru ya mateso.
Rudia tena.
Tazama, Nimekusafisha, lakini si kama fedha. Nimekuchagua katika tanuru ya mateso.
Amekusafisha na amekuchagua katika tanuru ya mateso
He's refined you and chosen you for the furnace of
Amen.
ili uimarike.
affliction, for you to be strengthened.
So majaribu yanakuja kukuimarisha, yanakuja kukusafisha, yanakuja kukufanya kuwa na upya ama ujio mpya katika maisha yako.
The trials comes to strengthen and cleanse you, and make you to have
NB yake, kukwepa majaribu ni kukwepa fursa, ni kukwepa kustawi, ni kukwepa kuongezeka, ni kukwepa kufahamika.
running away from being, for you to be known.
Hiyo ni NB yake. NB yake. Kukwepa majaribu ni kukwepa fursa, kukwepa kustawi, kukwepa kuongezeka, kukwepa kufahamika.
Going away from trials is for you going away from opportunities, being blossomed, to be increased, to be known.
Unataka kufahamika, unataka kuongezeka, unataka kustawi, unataka fursa, kubali kupita kwenye majaribu.
If you want to be known, if you want to get increased, if you want to blossom, if you want opportunities,
Amen.
you must allow to pass the trials.
Namba D, majaribu yanaruhusiwa ili kuongeza kiwango chako cha imani.
D. Trials are allowed to level up your level of faith.
Zaburi 66:10, Zaburi 66 mstari wa 10.
Psalm 66:10.
Kuongeza kiwango chako cha imani.
To increase your level of faith.
Kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha.
Ametupima na ametujaribu kama fedha.
He's proved us and tried us like silver.
Kujaribiwa ni kusafishwa kama fedha. Inatupa pia kuishi kwa imani, sio kwa kuona.
It guides us to live by faith and not by seeing.
Ile Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7 tulishaisoma mwanzo.
2 Corinthians 5:7, we've read it already.
Inatufanya tuwe na vina katika ahadi zake.
It makes us to have levels in His promises.
Inatupa ujasiri na uhakika wa anachokisema.
Gives us confidence and assurance of what He said.
C, amini namba E,
E.
kuwa msaada kwa wengine.
Being a helper to other people.
Unajaribiwa ili uwe nguzo, uwe kimbilio, uwe msaada kwa wengine.
You're tested for you to become a pillar, to become a place to run to, to be a helper to other people.
Wakorinto wa pili 13 mstari wa 7 na wa 8 utasoma mwenyewe.
2 Corinthians 13:7 verse 8.
Anakutumia kama mfano.
He uses you as an example.
Anataka akutumie wewe kama mfano.
He wants to use you as a role model.
Na kama anakufanya wewe kuwa mfano,
And if he makes you as a role model,
atafanya atakavyo
he will do as he wants through you.
kupitia wewe, ili ukija kusimama mbele ya mwingine bila hata kumwambia huyo mwingine ulichokipitia, maisha yako yanasema.
For you, when you stand in front of other people, without telling another person what you've gone through, your life reflects.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna binti mmoja wakati fulani nilikuwa namuombea, alafu Roho Mtakatifu akasema
There's one lady, sometime, I was praying for her, and Holy Spirit says,
nimemweka kama shamba darasa.
I've put her as a role model.
Unajua unapowekwa kama shamba darasa
When you put her as a role model,
ni mahali ambapo watu huwa wanatestia mbegu, lakini pia ni mahali ambako wanatestia mbolea.
it's where people try, it's where they test the fertilizer.
Mbolea ipi inazalisha kiasi gani?
Which fertilizer
Yes.
Na si ajabu wakapanda, mwezi haujaisha, matokeo hayajatoka vizuri, wakavuna, wakaondoa, wakateketeza, alafu wakapanda vitu vingine.
creates what? It might plant, the month has not ended, results are not there, and then harvest, then to remove and plant another things.
Shamba darasa hatakiwi kupiga kelele
A role model must not make
Amen.
kwamba ardhi imechoka sasa.
noise. The land is tired.
Watumiaji wa ardhi
The users
Yes.
ndio wanajua wanataka kuitumia kwa namna gani.
of the land are the ones who know how they want to use it.
Amen.
Usishangae vitu vyako vikawa vinajirudia rudia tu, vinajirudia rudia tu, ujue kwamba ni shamba darasa.
You should not be surprised of things that they happen. They happen. Not that you're a role model.
Amen.
Mpaka wale masupervisor watakapojiridhisha kwamba mbegu tuliyokuwa tunaitaka ndio hii.
Until the supervisor said that this seed is the one that you wanted.
Oh my Lord, sijui kama naongea na mtu hapa.
Am I talking to
Amen.
Kwa kuna majaribu mengine unapitishwa ili uwe sababu ya kuwasaidia wengine.
someone? The other trials when you pass through, for you to become the reason of helping
Yes.
Wewe unashangaa hilo jaribu linaenda linarudi, linakuja lingine, lazima ligonge tu kwako.
others. You're looking at the trials come, it's come and sit to you.
Yaani jaribu lazima lipige kwanza stop kwako, alafu ndio liende kwa mwingine.
You must put a stop to you and then go to other people.
Usikate tamaa. Wewe
Don't give up.
Sawa.
tafuta tu style ya kukaa kwenye hilo jaribu.
Just find a style to
Yes.
Jiambie kwamba umekuja.
sit in that trial. Oh, you're here.
Mwenzio aliondoka na mlango ule, wewe
Another one came through the door.
Amen.
unaondoka na mlango gani?
You are going through which door?
Yes.
Haleluya. Kwa
Praise the Lord.
Amen.
sababu sio wewe uliyechagua majaribu yapite kwako.
It's not you who choose the
Mm-mm.
Yeye anayekutesti ndio
trial to pass through you. The one who's
Yes.
anayejua afanye kitu gani na wewe.
tested knows what to do with
Kule
Amen.
you.
Arusha kuna mashamba darasa mengi.
They are the many role models.
Huwa wanatesti mbegu za mchicha.
They test.
Alafu michicha iko ya aina nyingi. Kuna mchicha lishe, Kuna mchicha mwekundu, kuna mchicha mweusi. Hapo wanatafuta aina moja ya mbegu.
They're finding one type of seed.
Wanaweka leo mchicha mwekundu, baada ya miezi miwili unakuta wameng'oa, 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 wametupa.
They're putting today. After 2 months, they remove it.
Wanatibua tena udongo, wanapanda mbegu nyingine. Ni mchicha ule ule tu,
They plant a new seed. The same
Yes.
lakini wanaangalia kwanza majani, miti yake ilivyoota, je, inavutia, inaweza kubeba mbegu tulio.
vegetable. They look how it trees. Is it attractive? Can it carry the seed?
Sasa unapoachwa kwa sababu ya wengine, kuna vitu
When you're left for other people,
Mm.
kama hivi vinatokea kwenye maisha yako, na
things like this happen in your life.
Amen.
vinapotokea kwenye maisha yako hutakiwi kukimbia wala kupiga makelele, ni
And when they happen in your life, you're not supposed to run or to make noises
Sawa.
kumwambia Bwana, okay,
or to tell God,
Mm.
wewe ndiye bwana shamba,
okay,
Yes.
wewe ndiye mkulima,
you're the
Yes.
mimi nitakaa hapa nitumie kama
farmer. I'll stay here.
Amen.
unavyotaka. Sijui ambao unawaleta huku nyuma ni
Use me as you want. I don't know what you bring behind me,
Yes.
manunda kiasi gani.
how they will be.
Yes.
Inawezekana ndio maana unanitibua kila wakati.
That's why every time.
Mm.
Unashangaa kila wakati wewe una hasira tu.
You find every time you're angry.
Awamo au ninaongea nao?
They're not here. The one I'm talking to.
Haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Kitu cha kujipimia unapokuwa kwenye hili jaribu, kiasi cha neno la Mungu ndani yako, kile ambacho Mungu amekuahidi, kitu yani kipimo cha kwanza,
The capacity of the word of God inside you. What God has promised you. The measurement,
Mm.
wingi wa neno lake ndani yangu.
Amen.
Je, ninapopita kwenye haya majaribu, lipi linatoka ndani yangu?
when I pass through these trials, what comes inside me?
Malalamiko, kujikatia tamaa, huzuni?
Complaints, giving up, sorrow.
Nini kinatoka ndani yangu?
What comes from inside?
Kinatakiwa unapopita kwenye haya majaribu yaliyoruhusiwa na mbingu, mdomoni mwako, kwenye akili yako, kwenye nafsi yako, lisikauke neno la Mungu, lile
When I'm passing through these trials, in your mind, in your mouth, in your spirit, the word of God should not dry.
Amen.
ambalo amekuahidi.
The one which
Amen.
Oh my Lord, hallelujah,
has promised.
Amen.
hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Lisikauke neno la Mungu ndani yako.
The word of God should not
Yes.
Kila asubuhi
dry inside you every morning.
Mm.
una neno ambalo Bwana amelisema.
You have the word that God
Amen.
Kila mchana
has said. Every
Yes.
una neno ambalo Bwana amelisema.
afternoon, you have the word that God
Amen.
Kila jioni una neno
has said. Every
Mm.
ambalo Bwana amelisema.
evening, you have the word that God has said.
Yes.
Utashangaa jinsi ambavyo utapita kirahisi.
You'll be surprised of how you'll pass easily.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna watu hapa mnapita kwenye majaribu ya imani.
There's some people who pass into trials of faith.
Ni ili tumsimame kwenye koo zenu, ili koo zenu zimjue Mungu.
For you to stand in your clans, for your clans to know God.
Unajishangaa kila unapojaribu unarudishwa pale.
You find yourself when you get trying, you are brought at the same place.
Kila unapojaribu unarudishwa pale. Kuna makatazo yaliwekwa kwenye koo zenu, lakini yanamhitaji mtu mmoja
The restrictions are put at your clan. They need one person
Yes.
atakayevuka hapo kwenye hayo makatazo,
who will pass through those
Amen.
alafu watu wajue kwamba Allah huwa yanavunjwaga.
restrictions.
Yes.
Si kuna miko ambayo huwa hatupaswi kuvunja?
Oh, they can be broke. No, there are
Mm.
Sijui kama wapo wale watu wanaoishi kwenye miiko.
norms which are not be. I don't know if there are people who are living in the traditions.
Wapo wale wanaoishi kwenye miiko?
Are they here?
Tupo.
Living in traditions.
Sasa hivi hapo mtasema hampo.
You can say that you're not here.
Lakini mtu mwenye imani hana miiko.
But the one who faith does
Sawa.
Ana mwiko mmoja tu.
not have traditions, has one
Yes.
Neno la Mungu linasemaje?
tradition. What the word of God
Hallelujah.
Huo ndio mwiko wa kwanza na ni
says.
Amen.
That's the first tradition.
mwiko wa kuheshimu maisha yake yote.
And it's the tradition
Yes.
Neno la Mungu linasema nini?
to
Mm.
Katika hilo neno la Mungu yeye ameniambia nisimame na lipi?
what the word of God says and
Wakati unasimama nalo, yeye anajitukuza,
what has said for us to stand with.
Amen.
Is glorified.
yeye anajifaharisha, yeye
He's being proud.
Amen.
anajiinua, yeye
He's being
Amen.
anasema umemuona
risen. He says that have you
Mm.
mtumishi wangu Linda pale
seen my servant
Sawa.
Kariakoo,
Linda there in Kariakoo?
Yes.
umemuona?
Have you seen?
Mm.
Alafu shetani anasema kwani anakucha bure tu?
And the devil says,
Si kwa sababu umemzingira,
Mm-mm.
it's because you're surrounded.
ondoa huo wigo. Lakini akiondoa wigo bado
But when he removes,
Yes.
anajikuta huko ngangari.
you find that you're strong
Amen.
Anasema umemuona mtumishi wangu
and says, have you seen
Mm.
Brighton pale,
my servant Brighton there?
Yes.
Brian pale Kariakoo.
Brian there in
Wakati
Mm.
Kariakoo.
shetani Mungu anajivunia wewe, shetani
When God is proud of you, the
Sawa.
anajigamba sawa, unaringa nini Mungu yule?
devil says,
Kwa sababu tu wewe umemkusanyia watu, ondoa
what are you being proud of? Because you brought people to
Mm.
wale watu.
him.
Lakini
Mm.
Remove those people.
anashangaa wakiondolewa watu
When people are removed,
Yes.
bado wewe unachanja mbuga na Bwana.
Amen.
Shetani anakuja anamwambia ni kwa sababu umemzingira kwa afya, mpige na magonjwa uone kama hata kukufuru.
when the devil comes and says, because you around him like just give him disease. If he cannot go
Sawa.
Anashangaa magonjwa yanakuja,
against you, you find disease are coming
Sawa.
unayambia umekuja,
and telling them, you have come.
Yes.
utatafuta na njia ya kutokea.
You will find a way of getting away.
Yes.
Sitamwacha Bwana, maana yeye ni mponyaji wangu.
I will never leave God. Because he's my healer.
Wakati unasema yeye ni mponyaji wangu,
Amen.
The time you're saying
yeye
Yes.
is my healer, he comes with
anashuka na uponyaji.
Amen.
healing.
Mwisho lazima uwe mzuri.
The end must be good.
Hallelujah.
Mwisho lazima uwe mtamu.
The end must be good.
Amen.
Mwisho lazima utukusanye tena.
The end must
Amen.
Mwisho lazima utupe fahari tena.
collect us, must give us pride.
Amen.
Mwisho lazima utufanye tujigambe kwa sababu tuna Bwana.
The end must make us proud because of
Amen.
Haleluya.
God.
Amen.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Nimempata Yesu,